Itakapofika tarehe 1 mwezi wa 5, tarehe 1 mwezi wa 5, na leo ni tarehe 19, maana yake tuna siku kama 10 hivi, 11 tu ya wale wote wenye mifuko, iwe nyumbani, iwe sehemu pale ya store, iwe sehemu yoyote ile, uweke utaratibu wa kuiangamiza na kuimaliza kabisa hiyo mifuko. Na itakapofika tarehe 1 mwezi wa 5, tusikute mifuko yoyote ya plastiki ambayo inayokatazwa na TBS ikaenda sokoni, ikaenda maeneo yoyote ile. Tutahakikisha tutasimamia sheria, na katika kusimamia huko ni wajibu sio wa mtu mmoja, ni wa sisi wote tuliokuwepo hapa. Kuitana hapa kwetu hatujaitana kwa bahati mbaya. Wilaya hii ina watu 900,000 hivi na kitu, lakini kuna watu ambao ndio tuna mamlaka, tuna wajibu wa kusimamia kuhakikisha eneo la mazingira hasa la mifuko ya plastiki kwenye maeneo yetu tunaenda tunaikomesha, kwa sababu madhara yake ni makubwa kama tutaacha iendelee kutumika kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kutoa hiyo taarifa rasmi. Ni maelekezo ya serikali yetu ya mkoa na ambayo ni mazuri, ambayo tunapaswa kuyasimamia, kuhakikisha mifuko ya plastiki haizalishwi, mifuko ya plastiki haitumiki, na wale wote kwa mujibu wa sheria, anayezalisha ana faini zake na ana vifungu vyake, anayetumia pia sheria inazungumzia hivi, ingawaje vinatofautiana tofautiana kidogo. Tuna changamoto kubwa ya kelele kwenye maeneo yetu. Kelele zinapigwa, kingine wanaita kirioko, kitu kama hicho, karaoke. Kuna hiyo wanaita karaoke, inapigwa mpaka asubuhi na miziki mingine hiyo. Sasa inapigwa kwenye maeneo ambayo hatuzingatii, kama hapa kuna mgonjwa, kuna mama amejifungua, kuna watoto wadogo wako hapa. Imekuwa ni chaos kabisa kabisa kwenye maeneo yetu, na tusipochukua hatua, kelele hizo zitatusumbua zaidi na zitakuwa zinaongezeka. Lazima tukubaliane, kuna taratibu ambazo wote kwa pamoja lazima tuzizingatie ili maisha yaweze kuwa mazuri kwa kila mmoja aweze kuzifurahia. Hatuwezi tukaruhusu kelele zinapigwa hapa mchana kutwa, zinapigwa hapa usiku kucha, alafu tukakaa tunaangalia. Lakini tuna wenzetu pia wenye viwanda, maana kuna kelele zinazotoka kwenye mabaa, zinazotoka kwenye klabu mbalimbali, lakini zipo kelele zinazosababishwa na viwanda ambavyo vipo. Tunavithamini na tunapenda sana viwanda viwepo maeneo yetu haya, lakini lazima viwanda hivyo vizingatie mahitaji ya watu wengine wanaozunguka kwenye kiwanda hicho. Kuna viwanda vya kutengeneza matofali, tuna viwanda vya welding, vinaweza vikakaa hapo vikapiga kelele usiku kucha. Lazima pia hizi tukubaliane na jukumu hilo la kuhakikisha tunaweka huo utaratibu mzuri na kuhakikisha tunachukua hatua kwa yeyote ambayo anaenda kinyume, si la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa peke yake, sio la wenzetu wa NEMC peke yake, sio la mstahiki hapa, sio la mkurugenzi hapa peke yake, sio la DC peke yake, kwa sababu yanatokea kwenye maeneo yote ya wilaya yetu, yapo kwenye mitaa yetu. Ni wajibu wetu sisi wote. Na hapa tuna wajumbe, tuna wenyeviti wa kamati zile za usalama kwenye mitaa, kwenye kata. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunachukua hatua kwa yoyote yule anayeenda kinyume cha sheria na taratibu ambazo zipo.
Tatizo la uchafuzi wa mazingira ni kama limerudi. Serikali ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kama vifungashio, lakini sheria ilianza kufanya kazi yake. Sasa hivi watu wamesahau, wamerudi kama utaratibu ulivyokuwa zamani. Ile mifuko ya plastiki zamani ilikuwa meusi, sasa hivi imebadilishwa imekuwa meupe. Kwa hiyo unakwenda sokoni, watu wanaendelea kutumia ile mifuko kufungashia bidhaa mbalimbali. Sasa jambo hili tumesema halikubaliki. Tumepokea, tumefanya semina na watu wa NEMC, wametupa maelekezo, lakini tumefanya kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri sasa kwa kupitia usimamizi wa mkuu wa wilaya tumekuja kujipanga kuhakikisha kwamba mifuko ile inatokomea. Na ndio maana leo tumewaita wenyeviti wa serikali za mitaa, tumewaita na madiwani wa kata zote. Kwa maana utekelezaji huu unakwenda kufanyika kwenye mitaa yetu 106 na kwenye kata zetu zote 20 pamoja na kwenye masoko. Mifuko Mifuko mbadala iliyopendekezwa inafahamika. Ipo ya karatasi na ile mingine ambayo ina karatasi ni plastiki ngumu, sio ile plastiki laini. Kwa hiyo yule ambaye atakutwa na ile mifuko anaitumia, faini yake imeelezwa kabisa. Faini yake inaanzia ni shilingi milioni 2. Sasa kwa nini uingie kwenye hasara ya milioni 2? Faini ni milioni 2 pamoja na kifungo. Kwa hiyo tunawataka wafanyabiashara wote wanaotumia ile mifuko waachane, waende kwenye mifuko ambayo ilikwisha elekezwa, ambayo ni ile mifuko migumu pamoja na ya karatasi ambayo ilianza kutengenezwa, lakini wapo wengine hawataki kabisa kuitumia.
Asha George Voniatis, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B. Maelekezo ambayo tumepokea leo, sisi kama viongozi tutahakikisha tunayafanyia kazi kwa kuyachukulia hatua, kwa sababu tukiangalia kuhusu swala la mifuko ya plastiki, hii imekuwa ikileta madhara makubwa sana. Kwanza kwenye uchafuzi wa mazingira, tukiangalia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akihamasisha usafi wa mazingira mara kwa mara, usafi wapendezesha Dar es Salaam, pamoja na usafi wote ambao unafanywa, lakini swala la mifuko limekuwa likiangusha usafi huu. Lakini tukija pia kwenye masuala mazima ya kelele, kwa kweli yapo baadhi ya maeneo kelele zimekuwa zimepitiliza, lakini sisi kama viongozi, kutokana na maelekezo ambayo tumepewa leo, ni waombe tu wafanyabiashara ambao mnafanya biashara za mabaa, mnafanya biashara za kwenye kumbi za sherehe, tuhakikishe kwamba tunafuata sheria kwanza kwa muda na wakati ambao mmeelekezwa, lakini pia kwa kutumia maelekezo ya sauti ambayo pia yameelekezwa. Lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwenye maduka mmeshapata maelekezo kuhusu vifungashio hivi ambavyo haviruhusiwi, na tumeambiwa mpaka tarehe 1 ni mwisho. Basi kila mmoja kwa wakati wake ahakikishe anafata sheria na maagizo ambayo yametolewa. Sisi kama viongozi tutahakikisha tunapita kwenye mitaa hiyo na kukomesha vifungashio hivi ambavyo vimepigwa marufuku katika mitaa yetu.
Kwa jina naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kawe Mzimuni, kata ya Kawe. Tuko kwenye zoezi la kupinga swala la mifuko kama tulivyoelekezwa na mkuu wa mkoa. Leo tumeelekezwa na DC kwenda kuhakikisha mitaa yetu inadhibiti mifuko. Sisi tumelipokea kama, mimi nimelipokea kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nitakwenda kuhakikisha nakaa na wananchi wangu, kwenda kuwasisitiza kuwa hichi kitu kimekatazwa na wahakikisha wakifanyi ili twende sawa, tusije tukasigana au tukapishana lugha, kwa sababu mimi naishi na wananchi wangu, na wananchi ili twende nao sawa lazima tusikilizane. Na imani swala hili likifika kwa wananchi, wananchi ni watiifu, watatekeleza, isipokuwa tu serikali yetu, viongozi wa juu waendelee kuhakikisha wanadhibiti viwanda vidogo vidogo, na pia kuhakikisha kama vipo basi tuhakikishe tunashirikishana wote kwa pamoja ili kulidhibiti, tusiweke matabaka. Kama maagizo yanavyotoka ndivyo twende tukafanye kwa pamoja, na uhakika tukishirikiana tutafanikiwa.